Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna clip moja hapa bwana imepostiwa na Baba Levo, na hii clip bwana watu wengi wameweza kuihusanisha na issue nzima ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz kutoelewana kwao. Na Baba Levo alikuwa katika kipindi chao pale Wasafi kwenye Jana na Leo, au sio? Sasa Baba Levo bwana akawa anasema kwamba kuna wanawake jamani, unakuta wanataka child support lakini midomo, wana midomo kweli kweli, na ndo inapelekea mpaka baba kukata tamaa ya kuendelea kutoa child support. Unaona bwana, kwa sababu ya midomo. So akawa anasema jamani, wanawake inabidi mpunguze midomo kama unataka child support, kama unataka baba support na atoe matumizi kwa mtoto basi wanawake inabidi wapunguze midomo, kama ambavyo Tanasha Donna Oketch ambavyo hana midomo midomo, kukaa na kuzungumza hivi mara kuzungumza lile mara kuleta hili kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana tunaona mpaka aliweza kuleta mtoto Tanzania kwa ajili ya kufanya party na baba yake, na pia ameondoka na child support ya hatari. Pia hata Zari Boss Lady pia watu wanasema kwamba bwana Zari hana midomo midomo sana, lakini watu wakasema eti Hamisa ana midomo midomo, ndio maana child support imekata. Sasa mimi nikawa najiuliza Hamisa midomo midomo yake iko wapi, tofauti na kufanya interview pale Wasafi na kuzungumza kila kitu, jinsi ambavyo Dylan alipatikana, zilitoka mimba ngapi na nini, unajua zile, au nikasema au labda kipindi amempeleka Diamond Platnumz mahakamani labda kwa ajili ya kutoa child support. Sasa hapa nataka nikupitishe kwenye comment, lakini kabla ya hivyo nitakupatia kitu gani ambacho Baba Levo aliweza kukizungumza.
Uliza kitu kimoja. Umekutana na mwanamke ambaye amezaa watoto watatu, baba tofauti, alafu baba wote wana uwezo.
Namjua. Lakini sasa kuna muda, kuna mmoja hapa. Kuna mmoja tena huyu mmoja star kabisa. Kazaa na matajiri wawili. Huku tajiri, huku tajiri. Huku huyu mwingine ana media, huku mwingine ana media.
Kuna ubaya gani?
Lakini kuna baba mmoja katoa mguu.
Kwa nini?
Si mdomo. Ukileta mdomo.
Sasa hapo unamkomoa nani?
No. Sikia ngwambia Dela. Ukiwa mwanaume anakupa support, anasema child support, anamhudumia mtoto wake.
Hiyo child support.
Punguza mdomo. Punguza mdomo.
Alafu huyo aliotoa mguu ni msanii?
Huyo alitoa mguu? Unasema
kwanza kisa. Oya, kwanza kisa ni mdomo.
Unazungumza?
Kisa ni mdomo.
Ni mdomo.
Basi.
Punguza mdomo.
Kwa hiyo unamuumiza mtoto sababu ya mama?
No, mtoto haumii chochote.
Okay.
Sasa hivi ile fungu ambayo alikuwa anatakiwa kupewa moja kwa moja hapewi. Kinachofanyika kama ni ada italipwa ada moja kwa moja shule. Haupewi hata wewe ada kwa ukapatanishe shule sio pale na namna. Punguza mdomo. Mtu mwanaume akiwa anamhudumia mtoto wake, we punguza mdomo, we mheshimu bwana, yeye anafanya mambo yake, we endelea na mpenzi wako.
Lakini hawa matajiri wawili, mmoja ni msanii. Na ndio aliyechomoa mguu.
Bora jibu sauti ya chini.
Na ndio aliyerudisha mguu.
Bora jibu sauti ya chini.
Ulikuwa unasema?
Naam.
Naam. Hello.
Hello.
Unaona bwana. So ya hivyo ndivyo ambavyo Baba Levo bwana aliweza kumchana mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba akaja tu Baba Levo pia kwenye caption akaandika kwamba mwanaume akihudumia mtoto wake mwanamke punguza mdomo. Kwa sababu kwamba sasa baada ya kukata mguu Hamisa Mobetto kapungukiwa na nini? Si yuko busy zake na maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba naam, kwa sababu kwamba mdomo mwingi na mtoto kwamba mdomo mwingi na mtoto tunamlea. Huyu mwingine pia akaja akasema ukweli tuseme tu damu ya mtu jamani, haijifichi kwa kweli. Anasema asingeweza kumtupa mwanae. Mnaona hata kwa watoto wazazi Boss Lady, yule mwingine Diamond Platnumz haoneshi kabisa ushirikiano kama baba kwa yule mtoto wa Zari Boss Lady wa mwisho, yeye ndo anajua ukweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba upuuzi tu, asimtunze mtoto kisa mama ana mdomo.
Huyu akaja akasema kwamba ndio wanakera sana isee na hawaja kwamba na hayajawakuta tu. Huyu akaja akasema kwamba mdomo ni kitu kibaya sana kuliko uchawi, kwa sababu kwamba mimi ndio ninayowapitia, ila nimeamua kutoa tu sapoti kwa mwanangu. Huyu akaja akasema kwamba hujaelewa, sikiliza tena. Hajaacha kumhudumia mtoto lakini kasitisha jinsi ambavyo alikuwa anahudumia mwanzo. Huyu akaja akasema kwamba mimi nasemea ambao hawahudumii kabisa, yani hata kama mama na mdomo, wewe mtoto wako mpe tu haki yake, kwa sababu kwamba wewe na huyo unayemsifia wote ni wajinga. Yani niache kuhudumia mtoto wangu kisa mama yake ana mdomo? Shuba meat. Mama atabaki kuwa na mdomo wake, mimi nitaendelea kuhudumia damu yangu. Nyie ni washenzi na ujana unawadanganya. Anasema kwamba mngezaa hovyo hovyo, kwamba na ujana unawadanganya, mngezaa hovyo hovyo shwaini. Okay. Yakaja akasema hebu nikusanye material, sanamu lako lijengwe nje ya ofisi za Wasafi. Yakaja akasema kwamba hayajamkuta, kuna mshikaji wangu mmoja anatuma hela inarudishwa na anablokiwa. Yaani kuna wanawake jamani, vivuruga isee, hata kama una roho safi vipi unashindwa isee, labda umchukue tu mtoto wako ukae naye. Huyu akaja akasema kwamba mjomba haja kukuta, mimi najuta yani kuzaa na mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba ukikuta yakikukuta utaelewa. Huyu akaja akasema acheni kutafuta sababu za kukwepa majukumu yenu jamani, unless ukipeleka huduma zikataliwe, basi huna baya sababu ya kuacha kuhudumia mtoto wako. Hata huyo mama awe na mdomo mchafu kiasi gani kama choo, wewe endelea kuhudumia mtoto wako. Kwa sababu kwamba hapo sasa inategemeana kwa aina gani ya mdomo. Kwa mfano mama anasema baba hahudumii mtoto na wewe unatoa ada cash kwa kumpa yeye akalipe kule diposta, na kwamba kule diposta wa hiyo atakuwa ni mama. Anasema kwamba na Baba Levo hapo anasema ada inalipwa direct, manake listi za ada zote anazo baba. Sasa mimi nawaza vipi chakula na chenyewe anaingia sokoni mzee, baba kuemea na anapeleka au? Yakaja akasema jamani, sasa Hamisa kakosea nini? Yakaja akasema kwamba Sumisha ambiwa kwamba ana mdomo. Kwa sababu kwamba Hamisa mbona sio mwongeaji jamani, angelikuwa mwongeaji na wanavo mnanga vile, mbona pangechimbika.